Kumekuwa na vipaji vingi sana katika tasnia ya entertainment hapa Bongo, na vipaji vimekuwa ni vikali kweli kweli. Ukiangalia kila siku ingizo jipya, ni wasanii wazuri hapa, utawaona kina Zuchu, kina Mbosso, kina wengi tu wanafanya vizuri katika industry hapa entertainment. Lakini sasa kuna wale wasanii ambao wao wametoka kwa bahati nasibu, huenda ikawa ama pengine kuna namna ambayo iliwafanya waweze kufika hapo. Sasa according to mashabiki na watu wadau wa music pamoja na entertainment kwa ujumla, wamejaribu kuangalia na kupiga tathmini na kusema kwamba da, I say, kuna watu wanaimba katika hii industry ya music na kuna watu ambao wanastahili tu wakaangalia kazi nyingine za kufanya. Hapa wakamtaja Lavalava, wakamtaja Baba Levo, lakini pia hawakuacha kumtaja Hamisa Mobetto na kusema kwamba huenda kazi ya mitindo ndio inamfaa zaidi. Lakini hawakuishia hapo tu, wameenda mbali zaidi na kutaja watu wengine wengi tu ambao wako katika industry ya music na hawafanyi vizuri. Kuna Official Lini, kuna Shilole, at least Snura, lakini hawa wengine wote ambao nimekutajia kina Ebitoke, wote ni wasanii ambao wanavamia fani. Kwa mfano Ebitoke ni heri kabaki katika comedy kwa sababu kwenye music ni hakuna kitu, na ndio maana ametoa nyimbo zake mbili, sijui ni moja, hakuna hit song hata moja, na hata hivyo mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea kuhusiana na masuala mazima ya music. Ukiachana na Ebitoke, yupo Shishi Baby, mama machakula mwenye maskendo mjini. Ameachia ngoma zake kadhaa, lakini mpaka sasa hivi hana hit song, hana mpango wa kuimba, anaimba kwa kujifurahisha, japokuwa siku ya jana ametembelea upepo wa keki yake hii inayoendelea kutrend kwa mitandaoni. Ameachia ngoma na kwenye caption ya Instagram akaandika kwamba anatembelea, kila kitu anakitumia kutengeneza pesa. Huyo ni Shishi Baby, ambapo katika maigizo iko vizuri sana, japokuwa kipindi cha hivi karibuni haonekani tena kwenye cinema wala katika tamthilia. Pengine amekuwa busy kutokana na biashara yake ya chakula, we never know, lakini katika masuala ya sinema pia hatumuoni Shishi Baby. Sasa amebaki tu hapo kuwa mtu maarufu, lakini anafanya sana gani hatujui. Japokuwa alijikita zaidi kwenye music, lakini mziki pia bado unamkataa. Okay, tukiachana na Shishi Baby, tukija sasa kwa mwana kaka Lavalava. Bana Lavalava sio kama hajui kuimba, lakini nafikiri kismati atakuwa hana, kwa sababu anaimba lakini hana, anavyoviimba watu hawavielewi maybe, na ndio maana ameachia ngoma yake juzi hapa, lakini bado haija hit, yani sio hit song, na wala sidhani kama shoi kutoa hit song ambayo ikatetemesha zaidi ya wiki mbili. Ina maana kila ngoma inayotoa watu wataisikiliza, wataidump. Hii imekuwa tofauti kidogo na Zuchu, ambapo nyimbo zake japokuwa ni mgeni Wasafi, lakini nyimbo zake zimekuwa ziki last longer katika platforms mbalimbali. Amekuwa ni mwanamuziki aliyesikilizwa zaidi Boomplay, lakini Lavalava sidhani kama amewahi kuvunja rekodi yoyote tangu aingie pale Usafini. Tukiachana na Lavalava, yuko Official Baba Levo. Huyu ni chawa mmoja hatari sana wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ni mtangazaji pale Wasafi, lakini naye ni mwanamuziki ambaye amepewa shavu mpaka kufanya collab na Diamond Platnumz, lakini bado anaonekana kusuasua, kuyumbayumba, haeleweki anachokiimba, mashabiki hawamuelewi, ijapokuwa career aliyomtoa ni ya music. Sasa sijui raia wa kipindi hiko wanatoka walikuwa wanaamini wanaelewa kitu gani kwa Baba Levo, lakini mpaka sasa hivi hakuna kabisa kitu ambacho anakifanya. Hiyo ni according to fans, mashabiki. Unajua kila mtu ana fan base yake. Kwa mfano Usafini pale kuna fan base kubwa sana ambayo inafuatilia wasanii karibia wote. Sasa wanapoona msanii mmoja anazingua, basi hawawezi kusita kumchana huyo msanii kwamba bana, ni heri kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Lakini pia sijamsahau Official Lini. Official Lini ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri, anajua, japokuwa nyimbo zake zote anaandikiwa, lakini anapita nazo. Ila sasa yule mziki wake unaishia studio. Akisha utoa huku nje, watu watasikiliza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu umeshabuma. Sasa mpaka sasa hivi sijajua tatizo ni nini. Unajua kuna kitu kinaitwa mvuto, kismart. Ukiwa na kismart kwenye mziki wewe utaenda tu, hata kama au utakuwa mwimbaji ule sana, basi utaenda tu. Tukiangalia kina Marioo anakuambia bia tamu.
Bia tamu, lakini bado goma limeenda, yani sauti yake inakuwa ina kitu fulani hivi unatamani tu kuendelea kumsikiliza. Sasa hapa kidogo nafikiri kuna baadhi ya wasanii wengine nao watapata cha kujifunza kabla hujaamua kuingia katika kufanya sanaa ya aina fulani, basi lazima kwanza ufanye research wewe, career yako ni ipi, unafiti wapi. Hii ni kama kuvaa nguo tu, lazima uangalie nguo gani ambayo inakufiti, kipi ukivaa unapendeza. Sio wewe ushazoea madera alafu tena unakuja kuanza kuvaa vipedo, ndugu yangu, basi watu watakukimbia. Na hii ndio iko hivyo hivyo katika masuala ya entertainment, masuala ya sanaa na vitu vingine kama hivyo. Ni lazima uangalie unafiti wapi. Uone kama unafiti katika kuact tu, lakini unang'ang'ania kuingia katika music, unafiti katika music unang'ang'ania kuimba. Kwa mfano tukiangalia kina Ben Pol, tukiangalia kina Nandy, wote ni waimbaji wazuri sana na wameshaachia hit songs kibao, lakini mpaka sasa hivi hawaeleweki wanaigiza nini katika tamthilia ambazo wameingia, kwa sababu Nandy tunamuona yuko katika tamthilia ya Huba, lakini pia Ben Pol tunamuona yuko katika tamthilia ya Pazia, na maoni ya mashabiki wanachokizungumza ni kwamba hawa watu ni heri wakaendelea na music kwa sababu huko katika kuigiza ni wanatudanganya. Lakini ukiachana na hao, yupo Menina. Menina wakati anaanza kuigiza pale kwa Ray, watu walizungumza wazi kabisa kwamba Menina hajui na hatumtaki. Ray mwenyewe pia aliweza kulizungumzia hili na kusema kwamba atajitahidi kumrekebisha Menina katika hilo, lakini Menina kitu kilichofanya Watanzania waweze kumfahamu ni music baada ya kuingia katika shindano la Bongo Star Search na kupata nafasi ya kuingia mpaka katika top 10. Mwisho wa siku kuna kitu kilimtoa, nidhamu iliweza kumtoa katika lile shindano, lakini ni mwanamuziki mzuri sana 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 sana. Kwa hiyo kitu kilichomfanya Menina kukataliwa katika movie ni kwamba sio sehemu yake. Menina ni mwimbaji mzuri sana, lakini kwenye movie sio sehemu yake, japokuwa amepatiwa training ya hali ya juu na sasa hivi anafanya vizuri katika tamthilia ya Jua Kali, japokuwa kumetokea tena mambo yasiyoeleweka hapa katikati, hatumuoni Menina na nafasi yake imechukuliwa na mwanadada mwingine ambaye naye pia Watanzania hawamuelewi. Watanzania bwana wanagubu. Unajua Mtanzania mpaka uje umfurahishe si kitu rahisi. Mtu anadaiwa kodi, anadaiwa vikoba, anadaiwa sijui chama, sijui wapi. Sasa mtu huyu bwana mpaka haja kukubali wewe, inatakiwa utumie nguvu ya ziada. So kuna wengine wengi tu wanafanya vizuri lakini ndo hivyo hawana kismart. Unaangalia kuna wengine wanafanya vibaya lakini wana kismart. Mfano mzuri Gigy Money. Gigy bana kipaji cha kuimba hana, yani hana kabisa, lakini ni mtu ambaye likipigwa goma lake hapa lazima uinuke ucheze. Yote ni kwa sababu yeye mwenyewe ana kismart chake. Lakini yuko Amber Lulu anafanya ngoma kali kinoma, lakini nani anasikiza ngoma za Amber Lulu baada ya wiki mbili kuziachia? Watu wanakuwa wanasikiliza tu just you know. Lakini kiuhalisia na kiukweli kabisa, unatoka kustiki pale ambapo Mungu amekuumbia. Kama umeambiwa wewe ukaigize, igiza. Umeambiwa wewe ukaimbe, imba. Umeambiwa ukachonge, chonga. Umeambiwa ukafanye biashara, just go there. Achana na kuinterrupt vitu, mwisho wa siku vinakuja kukushusha wewe mwenyewe, kwa sababu unapofanya mziki wakati hujui kuimba unakuwa unachekesha, kwa sababu ukisikiliza nyimbo za Ibitoke unaweza ukacheka, japo mwenyewe amejitahidi, uzungu mwingi, unyamwezi mwingi, unyama wenyewe anakwambia, lakini bado vitu havijakaa sawa. Bana, mimi naitwa Angel V, ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram, na hapo ndio nimefikia mwisho. Nikusihi tuendelee kusubscribe ili tuweze kubaki pamoja, na ukibonyeza alama ya kengele utakuwa VIP member wa channel yetu hii. Nikutakia wakati mwema. Bye bye.